Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo niko Bagamoyo huku nimekutana na mrembo ambaye mafanikio yake kwa asilimia kubwa sana yamechangiwa na tajiri Chief Goodlove. Nikasema acha nimtafute tuweze kuzungumza naye tujue, je, imekuweje yeye amepiga hatua kimaisha kupitia Chief Goodlove. Amefungua duka kubwa sana. Hii ni baada tu ya yeye kufahamiana na Chief Goodlove. Zeni kuna mambo ambayo amefanyika. Sasa nikasema lazima nimtafute Zeni tufanye naye mahojiano, atusimulie ilikuweje, lakini pia hatua zake zimekuweje, amejuana vipi na Chief Goodlove mpaka hapa ambapo ameweza kufikia. Mrembo, mambo
Poa mzima.
nzima, uko poa?
Niko poa.
Hujanywa juisi ni?
Hamna, kuna kitu kimenikaba.
Sawa, hongera, duka kubwa na ni zuri.
Asante. Yeah, asante sana.
Sawa, jitambulishe wa Tanzania wakujue ambao hawakufahamu.
Mimi naitwa Agnes Kinabo. Nimetokea Moshi, Mchaga wa Rombo. So now niko Bagamoyo kwa ajili ya kutafuta. Yeah.
Sawa, kwa hiyo kilichokuleta huku ni utafutaji.
I don't know, mara kwanza nilikuja kusoma. Yeah, nilikuja kwa ajili ya kusoma. Baada ya kumaliza kusoma nikaanzisha biashara kama unavyoiona hii hapa. Lakini nilivyoanza na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Umeimprove.
Nimeimprove kwa asilimia 99. Yaani imebaki tu moja.
Nini siri ya mafanikio yako ambayo wewe umeyapata? Kuna watu wanatamani mafanikio kufika hata ulipofika wewe wameshindwa. Nini siri ya mafanikio yako wewe?
Kujiamini, kujitoa, ya kutokuwa na hofu, kuondoa wasiwasi katika maisha yako na kukubali gharama. Hiyo ni vitu vya msingi sana. Yeah.
Sawa. Chief Goodlove umemfahamu vipi?
Kupitia mitandao, I mean kupitia Instagram. Yeah, ndo nimemfahamu. Nilikuwa namfuatilia siku nyingi, actually nilikuwa namfuatilia sana siku nyingi, lakini nikawa na ile nataka sitaki. Nataka sitaki, nijiunge hapana. Nikawa na ile hofu ambayo haipaswi kuwa katika maisha ya mtu yoyote. Kwa hiyo nikawa na ile hofu, nataka sitaki, nataka sitaki, mpaka siku ikafika nikataka. Kwa hiyo nilivyotaka nikataka, nikaingia. Nilivyoingia, mafunzo ambayo yanatolewa kule ndio imenifanya mpaka hapa nilipo, nimefika hapa niliko mnavyoniona.
Sawa, nataka tunyoshe maelezo. Nikaingia, nikajiunga, nikafanya nini? Kuna mtu haelewi ukisema hivyo. Hebu explain kidogo.
Okay. Ukijiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, kuna elimu ambayo inatolewa kule, inatolewa ndani, either kwenye group au mkikutana naye face to face, ambayo elimu tunapewa wote ambao tuko ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Hiyo elimu ambayo tunapewa ndio inatusaidia sisi tuinuke na kujitambua sisi ni wakina nani. Yes.
Kwa hiyo leo nimefanikiwa kukutana na mtu ambaye upo kwenye hayo magrupu ambayo chifu ameanzisha kwa ajili ya kusaidia watu, si ndivyo?
Yes, nipo. Yeah, nipo na nipo kabisa ndani kabisa. Hata si siti siti kama mwanzo kwamba mguu nje mguu ndani. Hapana, sasa hivi niko ndani kabisa. Yeah.
Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Jicho la Tatu ni nini?
Jicho la tatu ni kama kunaniliu, kitu kilichojificha. Yeah, kitu kilichojificha ambayo watu hawakijui. Jicho la tatu ni kitu ambacho kimejificha, ambacho watu wengi, sio watu wengi, hata wewe hujui. Kwa sababu jicho la tatu ni kuona vitu ambavyo havionekani, vitu ambavyo wewe huwezi ukaviona kiurahisi. Yeah. Hilo ndio jicho la tatu, ni vitu ambavyo vilivyofichika, ambao sio kwa mtu wa kawaida sio rahisi kuvijua. Kwa hiyo jicho la tatu likishafunguka lako, kuna vitu ambavyo yani hata kama unakufa kesho unajua.
Acha masiara.
Yeah.
Kwa hiyo wewe hata kama kesho unapata mchumba mpya unajua.
Mimi ni kwa mimi sio, I mean, mimi sio, niseme mimi sio nini, niseme almost na miezi 4.
Katika ile group. Kwa hiyo kusema kwamba nimefungua jicho langu la tatu bado kidogo. Kwa sababu kuna process lazima uzipitie.
Lakini inaelekea elekea.
Hey, inaelekea elekea. Ukiingia uingii tu kwamba eti umeingia umekuwa tajiri vu. Hamna, lazima kuna elimu ambayo utapewa ambayo inatusaidia sana kwa 99%. Yeah.
Sawa. Nini kilikushawishi kujiunga na hiyo elimu ya pesa na jicho la tatu? Nini kilikushawishi?
Mwanzo kitu ambacho kilinishawishi sana kwa sababu nilikuwa na Chief Goodlove anatoa elimu mtandaoni na kuna ile elimu ambayo anaitoa sisi ambao tunaipata ambao tuko ndani ya group ambao wengine huko amini nje hawaijui na wala hawapewi. Kwa hiyo sisi ambao tuko ndani tunaifaidi vizuri. Lakini kuna vitu walikuwa wanaongea sana mtandaoni, una mikosi, unashika hela, zinaniliu, unakataliwa. Unajua kuna wale watu ambao wakifika sehemu tu wanachukiwa bila sababu, wanakataliwa. Mtu akishika hela anashangaa, zinaenda wapi hizi hela? Mbona nimeshika hela kiasi fulani lakini baada ya siku mbili tu sina. Kwa hiyo nikaa ninachokitaka naona sikifikii. Kila nikitaka kukifikia naona yani sikifikii, narudi nyuma. Kila nikipiga hatua 5 narudi hatua 3. Kwa hiyo ndio nikakaa nasikiliza naamini video zake zilinivutia, elimu alivyokuwa naamini hiyo elimu alivyokuwa anaitoa. Kuna vitu nilikuwa nashawishika navyo, nikasema ngoja na mimi nijitoe tu. Japokuwa mara kwanza nilikuwa na sita sana. Nikasema ngoja tu nijisacrifice, ndio hiyo kutoa kafara, nijitoe, niamue sasa naenda.
100,000 ikatuma.
Nikatuma 100,000, nikaingiza kwenye group la kwanza kwa sababu lazima kuna procedure za, I mean kuna nanili, kuna hatua. Yeah. Kaingia, elimu ambayo anaitoa huko ndani ni nzuri sana.
Umesema grupu la kwanza, kwa kuna magrupu mangapi?
Na hiyo ni private. Yeah. Yeah, mambo ya private. Yeah.
Sawa. Pengine unaweza ukatuibia siri kiuchache tu, mafundisho ambayo yanatolewa huko ni ya aina gani, yakoje?
Nikikuibia siri, nikisema nikuibia siri kiuchache, nitasema tu elimu tunayopewa ni kuamka, kujitambua wewe ni nani, unafanya nini katika hii dunia, kujua nini, yani umekuja huku duniani ufanye nini. Kuna watu wanafanya kazi ambayo sio zao. Kwa hiyo unaelekezwa, wewe unatakiwa ufanye kitu hichi, hichi ukifanya ndio unatoka. Na watu wanafanya, wanaambiwa, wanaacha. Mtu amefungua duka anaambia wewe sio, kuna kazi yako sio kuuza duka. Hujaletwa kwa ajili ya kuuza duka. Unatakiwa labda uchome mahindi. Mtu anachoma mahindi anatoboa. Kwa hiyo tunapewa elimu kuamka, kujitambua, kujiamini. Hiyo ni siri ya uchache. Siwezi nikaingia deep kabisa. Hiyo ni privacy. Yeah, amka, kujitambua wewe ni nani, kujiamini, kuwa jasiri, kutojali maneno ya watu wanasema nini, kutojali watu, ndugu, jamaa na marafiki watakuonaje. Na hicho ni kitu ambacho watu wengi sana tunafeli. Kwamba nikifanya hivi, jamani nikifanya hivi Ana atanionaje, nikifanya hivi labda Juma atanionaje, nikifanya hivi labda Mary atanionaje. Amka, umeletwa wewe duniani, umekuja wewe duniani wewe peke yako, hao watu umekuja kukutana nao tu. So you have to fight ili kutimiza ndoto zako. Yeah.
Sawa. Na huwa unakutana na Chief Goodlove mara moja moja? Nyie watu ambao mpo kwenye group la mafundisho hayo huwa mnakutana naye Chief Goodlove?
Yeah, kuna kipindi ambacho tunakutana kama ana big issue. Ana big issue ambayo anataka kutuambia labda kuhusu labda elimu au kuna issue kama ile ambayo ilivyotokea, inabidi tukapange, tunaenda kukutana naye na hata mmoja mmoja anakutana naye. Yeah, kwa sababu yeye anaabudu mizimu. Kwa hiyo kuna muda inamwambia labda mtu fulani hivi hivi na hivi, hivi na hivi, anapewa siri ya mtu fulani, anakuja anamwambia you have to do this, this and this. Kwa hiyo lazima utaitwa wewe mwenyewe private. Yeah, so lazima eti wote, mtu mmoja anahitajika, mnaitwa wote kwa sababu tupo wengi, karibia 2000. Watu wengi hawapendi kuonekana kwa sababu wengi wanahofia familia zao, wengi ni ni watu wakubwa, hawapendi kuonekana. Lakini sio kwamba eti sisi tulioenda Mbeya ndo wale wale.
Mko wengi.
Tupo wengi sana. Na tupo wengi na ni watu ambao tena sasa wanaojificha ni matajiri sana. Ai, sasa wana hela, wana mawe wale. Haleluya. Wana hela sana. Watu wapo, Yaani watu wengi, wapo baadhi ya watu wengi ni matajiri sana. Mpaka ukifika unasema oh my goodness, na mimi nitafika huko. Yaani tena ukiwaona hao ndo unazidi kuchanganyikiwa. Chifu amesema nipambane, chifu amesema niamke. Ukiamka asubuhi unajinyoosha huyo. Ule uvivu uvivu wa kusema kwamba nalala mpaka saa 4 si mpaka saa ngapi. Uvivu wa kusema nalala saa 2 usiku. Kwa sababu kila sometime usiku tunakuwa darasani. Yaani kama darasa. Yeah. Usione labda tumekaa kimya, Chief Goodlove ametuacha, yeye yupo huko, sisi tupo huko. Tunakutana naye kila, kuna muda unafika tunakutana naye kwenye group wote, na akisema nani yuko online, unaona watu wanafurika kama naniliu. Yaani unaweza kusema watu walikuwa wamekaa hivi. Na kwa hiyo tuko attention sana.
Watu
Yeah.
pengine katika nafasi ambazo umezipata weza kukutana na Chief Goodlove, kuwa naye kwa pamoja, pengine mlienda Mbeya wote ukarudi, ni mtu wa aina gani?
Chief Goodlove nikisema nimzungumzie hapa tutafika mpaka kesho asubuhi, ila kuna machache labda naweza nikamzungumzia. Chief Goodlove ni mtu ambaye anapenda amani. Ni mtu ambaye anajali sana. Ni mtu ambaye ana huruma sana. Ni mtu ambaye niseme hajali maneno ya watu wanasemaje, kwa sababu angekuwa anajali ungekuta ameshatutupa toka muda, kwa sababu kila itwayo leo anatukana huko mtandaoni. Nyewe wenyewe mnaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajali nani atasema nini, nini kinasemwa nini. Yeah. Ana vitu ambavyo vizuri sana. Ni mtu ambaye anasaidia. Vingine nyewe mnaona katika vitu ambavyo anavifanya katika jamii. Yaani mtu wa hivyo. Yaani hanaga mambo, yaani the way alivyo mtandaoni na ukikutana naye live ni vitu viwili tofauti. Yaani vitu viwili tofauti. Mtandaoni ni ataongea, atapayuka, sio kupayuka, sorry.
Bosi anapa.
Chief apayuki, I'm sorry. Chief apayuki anavyoongea huko mtandaoni ni tofauti na akiwa anaongea na wewe I mean private, ni mtu ambaye anakusikiliza nini unataka, anakushauri. Okay. Yeah, ni mtu he's so kind kusema kweli. Yeah.
Sawa. Umefungua duka hili hapa. Nimeambiwa ni mafanikio yaliyotokana na wewe kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu, si hivyo? Pengine ilikuweje ukafikia mafanikio haya?
Mapambano. Kama nilivyosema tangu mwanzo, niliamka nikapambana. Ile fikra ya kusema kwamba mimi siwezi, namsubiria mtu fulani afanikiwe au nianze naye, niliitoa nikasema kwamba mimi niko mwenyewe, nitafight mwenyewe na kutimiza dream sitotimiza na mtu, nitatimiza mwenyewe, kwa sababu ninachokitaka mimi sio anachokitaka labda mtu mwingine. Ni vitu viwili tofauti. Ninachofikiria mimi sio anachokifikiria labda rafiki yangu au mtu mwingine. Inawezekana rafiki yako unaweka naye kila siku anakuwazia mabaya, anavyokuona unafanikiwa anakuwazia mabaya, wewe unamwazia mazuri. Kwa hiyo nikaamua kuamka na kujitambua mimi ni nani, mimi sio tegemezi kwa mtu, yani sitofanikiwa yani kupitia mkono wa mtu, sijui nini hivyo. Nikaamua nikaanza kufanya kazi kwa bidii, kuuza nguo. Nilikuwa nakaa tu dukani, nikaanza kusema kupromote biashara yangu, naingia hadi mnadani kupromote.
Pro nini?
Naingia hadi mnadani, mimi nauza nguo za mtumba. Sasa hivi wenyewe mdogo wangu yupo na niliu. Kwa hiyo natafuta hela huku na huku huku, kitu ambacho kinasisitiza sana Chief Goodlove, tafuta hela, acha ujinga, acha kukaa ndani kusema kwamba mimi sina uwezo. Una uwezo, unao, uko ndani yako, lakini hujui. Ili ujue, njoo group la pesa na jicho la tatu. Yeah.
Sawa. Duka limegharimu kiasi gani?
Kama milioni 6.
Pesa ipo. Maokoto ya kutosha.
Kawaida ili utajirike, Chief Goodlove anapenda kutumia hili neno, ili utajirike lazima ukubali gharama. Hauwezi ukawa tajiri afu hutaki gharama. Wewe utakuwa mtu wa aina gani? Yeah.
Sawa. Mtu mwenye mtazamo wa kwamba nguvu ya pesa na jicho la tatu, mtu anaposikia jicho la tatu, kuna mtu anaweza akaona mbona kama jicho la tatu ni mambo ya kishirikina. Pengine wewe ambaye upo kwenye hilo group unaweza kumwambia nini mtu mwenye mtazamo kama huo?
Jicho la tatu sio mambo ya kishirikina. Ni nguvu tu na uwezo ulionao ipo ndani kwako ambao wewe hujui. Timisi kwamba hilo jicho la tatu lingekuwa limefunguka, ungeona mengi ambayo yamefichika. Kwa hiyo jicho la tatu sio ushirikina. Mababu zetu, mabibi zetu walikuwa wanatumia sana vitu vya asili.
Vitu yani alikuwa watumia mambo ya niseme ya kizunguzungu, sijui ni vitu vya asili walikuwa wanatumia sijui nini na nini. Kwa hiyo jicho la tatu niseme sio vitu vya, sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya, ni vitu tu, kitu tu kilichofichika ambao wewe una nguvu. Yaani wewe una nguvu ambayo iko ndani yako ambao wewe huijui. Uifanyaje mpaka uijue? Kwa hiyo nguvu ya pesa na jicho la tatu hamna ushirikina wowote.
Umeolewa?
Mi bado sijaolewa.
Nasubiri. Nasubiri.
Ah, bado si mpango.
Pengine ukitaka kuolewa utaangalia vigezo vipi kwa mwanaume ambaye anataka kuoe?
Awe mpambanaji. Awe ana upendo wa kweli. Awe ana hofu ya Mungu. Awe ana hela, kwa sababu mimi sitaki mwanaume maskini mimi. Na kama mimi napambana, kwa hiyo lazima nataka na mpambanaji mwenzangu. Yeah.
Shukrani.
Asante.